Mwezi huu.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria inayolenga kuharakisha mchakato wa kubinafsisha mashirika yanayomilikiwa na serikali. Hii ina maana kwamba mashirika hayo ya umma yatakuwa yanaendeshwa na watu au taasisi binafsi katika juhudi za kuimarisha usimamizi na kuwafikia uzalishaji wa faida. Hata hivyo, sheria ya kurejesha mashirika hayo kwa serikali haiko kwa sasa, jambo ambalo linaibua wasiwasi kuhusu sheria hiyo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Mswada huo ambao ulipendekezwa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na kupitishwa na bunge mwezi Septemba unaleta mfumo mpya wa udhibiti wa ubinafsishaji wa mashirika ya umma kwa lengo la kuimarisha ufanisi na kuleta faida. Lengo kuu la mswada huo ni kurahisisha mchakato wa ubinafsishaji kwa mashirika ya serikali yanayokadiria hasara. Ila kumekuwa na tetesi kuhusu iwapo mchakato huo utaidhinishwa na bunge au la.
So what you provided the executive with is a legal framework. Then after that, they will have to come up with a provision program that have to bring to Parliament for approval. So maybe that only when I see what provision program the executive comes with is when I'll be able to comment on how much we're going to get in terms of revenues from that provision.
Tume ya ubinafsishaji imepanga mashirika 25 kuwekwa chini ya mpango huo, huku kampuni za sukari za Chemelil, Nzoia na Muhoroni zikiwemo. Kukodisha kampuni hizo sasa hakutaruhusiwa kama ilivyokuwa katika sheria za mwaka 2005. Ila kuna changamoto kuhusu kurejesha kampuni hizo kwa serikali, kwani hakuna sheria inayosimamia taratibu hiyo.
And one of the challenges we found is that there is not that provision in law of if you decide, if a private institution now government decides that it's now relevant or it needs to be publicly owned, there is not that legal framework. And that's one of the assignments we hope to undertake and make sure there is maybe a nationalization law.
Chini ya mabadiliko hayo yaliyopendekezwa, waziri anayesimamia hazina ya kitaifa atateua wanakamati wa mamlaka ya ubinafsishaji. Mswada huo unaelezea zaidi mbinu nne za ubinafsishaji, zikiwemo utoaji wa hisa kwa umma, uuzaji wa hisa kupitia zabuni ya umma na njia nyingine yoyote inayoonekana inafaa na baraza la mawaziri.
Government is a very bad businessman, and the government should not do business. They should only do business that cannot be done by the private sector, which is mainly provision of security, and those things that cannot be competently done by the private sector. But anything else, government should not operate business activities. They should be let to private individuals or private institutions to run them.
Hata hivyo, muungano wa Azimio la Umoja umepinga hatua hii, ukishikilia kwamba itawafaidi watu wachache. Wanasema kuwa mashirika muhimu ya kitaifa yanapaswa kuendelea kutumikia manufaa ya umma badala ya kuongozwa na maslahi ya watu binafsi. Melita Oletenges, NTV.